Safi! Kanda ya Ziwa safi! Asanteni sana watu wa Mwandoya, watu wa Kisesa kwa kujitokeza kwa wingi. Hii ni ishara ya kuonesha kwamba mko tayari kwa ajili ya mapambano yaliyoko mbele yetu, mapambano yaliyoasisiwa na wazee wetu ambao walipigania uhuru wa taifa hili. Lakini tunafahamu kile wazee wetu walichokipigania kimesalitiwa, kimepuuzwa na kimetupwa kapuni. Hii ni ishara ya kuonesha kwamba sisi tuko tayari kupambania taifa la wote kwa maslahi ya wote. Mwandoya safi! Leo hii nina heshima kubwa sana kama kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo kuleta kwenu maamuzi ya mkutano mkuu maalum wa taifa ambao uliwachagua wagombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wagombea urais wa Zanzibar. Sasa nitaanza na mgombea urais wa Zanzibar ndugu Othman Masoud Othman, ambao mkutano mkuu kwa kauli moja ulimchagua kwa asilimia 99.5. Ninaomba kwa heshima kubwa ndugu Othman Masoud Othman uje mbele ya watu wa kanda ya Ziwa uwasalimie. Karibu sana mgombea urais wa ACT Wazalendo, nafasi ya urais Tanzania Zanzibar.
Tunaingia India, tunaingia India, tunaingia
Taifa la wote, maslahi ya wote.
Tunaingia India, tunaingia India. ACT. Taifa letu, maslahi ya wote, maisha bora kwa gharama nafuu, kwa ajira za uhakika na kipato kilicho bora.
Leo sauti mgogoro kidogo, lakini nadhani mtanisikia. Wana Mwandoya mpo? Wakisesa tupo? ACT Wazalendo. Asanteni sana ndugu zangu na ndugu viongozi. Kwanza naomba niwashukuru sana. Niwashukuru kwa sababu mmetuonesha kwamba tumefanya maamuzi sahihi. Maamuzi sahihi ya kuwateua kuanzia ndugu yetu Luhaga Mpina kwenda kupeperusha bendera ya chama chetu pamoja na mgombea mwenza wake. Lakini la pili kubwa, ndugu zangu, mimi nimekuja na mambo matatu tu na naomba niyazungumze kwa haraka haraka. La kwanza ni kuwashukuru wana Mwandoya, kuwashukuru wana Kisesa, kuwashukuru wana kanda ya Ziwa, kuwashukuru watu wa Simiyu, kuwashukuru kwa kutupatia mwamba Luhaga Mpina. Nyinyi mmezalisha jemedari mkubwa sana wa mapambano. Inawezekana mlikuwa hamna habari kwa sababu alikuwa akitumika vibaya. Sasa mtamjua nani Luhaga Mpina, na sasa Watanzania watajua nani wana wa Mwandoya, na watajua nani wana wa Kisesa, na watajua nani wana wa Simiyu, wana wa kanda ya Ziwa, kwa sababu Watanzania watakwenda kushuhudia ni nini ambacho Luhaga Mpina atakwenda kukisimamia katika kuwakomboa Watanzania. Kwa hivyo hizo ni shukurani zetu za dhati kabisa. Lakini la pili, naomba niwape taarifa, niwape shukurani na niwape salamu pia za wenzenu kutoka Zanzibar. Inawezekana mnajiuliza imekuwaje leo ACT Wazalendo, chama cha upinzani, lakini kina makamu wa kwanza wa rais yumo ndani ya serikali. Mimi nataka niwaambie kwamba ACT Wazalendo kuwepo ndani ya serikali haikuwa ni sadaka wala haikuwa bahati mbaya. Ni matokeo ya mapambano ambayo sasa tunakwenda kumkabidhi ndugu Luhaga Mpina. Tumeingia kwenye serikali mwaka 2010 baada ya kupambana na Chama cha Mapinduzi na tukakishinda. Lakini kama kawaida yao, wana jadi ya wizi, wana tabia ya wizi. Kwa hivyo wakaona kwamba hawa watatushika vibaya. Ndio maana tukakubaliana kwamba basi tuunde serikali ya umoja wa kitaifa. Atakayeshindwa na atakayeshindwa basi washirikiane kuunda serikali. Haikuja kwa bahati mbaya, imekuja kwa mapambano. Kwa hivyo salamu zetu ni moja tu. Salamu zetu ni kwamba ndugu wana Kisesa, ndugu wana Simiyu, ndugu kanda ya Ziwa, inawezekana kupambana na Chama cha Mapinduzi na tukakiondoa katika kushika serikali. Na leo tumewaletea ushahidi, muone kwa macho yenu kwamba inawezekana. Jiulizeni tu maswali sahihi kwamba kama alivyoeleza makamu mwenyekiti, nchi hii ni tajiri kuliko nchi yoyote ya Afrika. Ndiyo Tanzania yetu, lakini ndio ambayo ina masikini wanaotambuliwa kimataifa. Mnafahamu jamani? Nchi hii ni tajiri kuliko nchi yoyote ya Afrika, lakini ndio ambayo ina masikini wanaotambuliwa kimataifa. Ndugu yangu, ukiambiwa kwamba wewe uko kwenye TASAF, wewe ni masikini wa kimataifa. Ukiambiwa wewe uko kwenye TASAF, usione umepata nafuu, umepata cheti rasmi kutambuliwa kimataifa kwamba wewe ni masikini. Unakuwaje masikini katika nchi ambayo ni tajiri? Ni kwa sababu ya kukosa uongozi. Na huo ndio tunaokwenda ACT Wazalendo kuwapa Watanzania, kuwakomboa Watanzania. Unapokwenda kupiga kura, ndugu yangu, huendi kupiga kura ya ACT Wazalendo, unakwenda kupiga kura sauti ya Watanzania kuwakomboa kutokana na umaskini. Kwa hivyo na mimi naomba nimalizie kwa jambo moja, na naomba mniahidi kwamba hili mtakwenda kulitekeleza. Wenzenu kule Zanzibar mmewaona, mnayoyaona wanafanya Chama cha Mapinduzi leo, wameaiga kutoka Zanzibar, kuiba kura, kuua watu, kuteka watu. Haya wameyafanya Zanzibar miaka yote. Kwa nini waliyafanya? Kwa sababu Zanzibar kule tuliamua kupambana nao na tukawashinda tokea mwaka 95. Sasa nachowaomba, hii jeuri yao hii Ni jeuri kwa sababu hatujasimama tukasema sasa iwe mwisho. Kule Zanzibar tuna msemo tunasema, ujinga ujinga huu sasa basi. Tunasemaje? Ujinga ujinga huu sasa basi. Kwa hivyo nataka na nyinyi muambie kila Mtanzania, ujinga ujinga huu sasa basi, 2025 na uwe mwisho. Tuko tayari kwenda kuwaamsha Watanzania kuambia ujinga ujinga huu sasa basi. Tuko tayari. Hebu wana Kisesa tunyenyue mkono. Mimi naomba niwashukuru, muda umetupita, naomba mpate nafasi ya kusikiliza mwamba Luhaga Mpina. Asanteni sana.